Huyo ufike na mwenye pupa siku zote adiriki kula ile tamu. Hii nakwambia kama ndo mwanzo naungana nasi wala hujachelewa mjomba. Leo katika kipindi cha Kipi Sijasikia hapa KTN News, naye Fernandes Barasa, gavana wa kaunti ya Kakamega, gavana wa pili huyu, na viatu alivyopewa ni vikubwa, sababu gavana aliondoka pale Kakamega, bwana Oparanya Wycliffe ni alikuwa ni gavana nambari moja kwa utendakazi na ameiinua kweli ile kaunti ya Kakamega. Wengi wanakwenda kuchukua majibu kulingana na yale aliyofanya. Barasa amechukua jukumu hili tena akipigiwa kura kwa wengi na kumshinda mpinzani wake bwana Malala, ambapo katika siasa kulingana na vile jinsi ilivyokwenda kuna wengine wakawa wanasema Barasa labda si mwanasiasa. Huu Barasa ni mtu hana, unajua hana mahanjam katika masiasa yale, hana paza sauti na maslogan na shishegi na vita vile, au labda yuko katika anga ambazo sio zake, lakini la haula, uchaguzi uliokuja kufanyika bwana Barasa amezoa na ndio gavana wa Kakamega. Hebu niambie bwana, siri yako ilikuwa ni ipi? Wanasema wengine ni uhusiano wako na Raila Odinga, ni chama kilikubeba, lakini tulipokwenda kule Kakamega anasema hapana, huyu bwana ni mtu wa mstari hivi, atatuletea maendeleo. Hebu niambie katika hayo, kipi kilichochea ushindi wako rafiki?
Kwanza kabisa mimi nilikuwa nimeshika ground mapema. Kwa sababu vile nimekuelezea, mimi ni mtu ambaye niko na uhusiano na kila mtu, uhusiano ambao ni wa sawa. Nachukua kila mtu kama wa kawaida, na kwa sababu familia yangu ilikuwa inakaa nyumbani mpaka hata saizi kule madamu anafunza Masinde Muliro, so kila weekend mimi nilikuwa naenda nyumbani, nashiriki na watu, nawasaidia. Tulikuwa na mradi kidogo, unachangisha harambee pale, naenda matanga, unasaidia wale ambao hawajiwezi. So ilikuwa rahisi sana watu kujihusisha na jina Barasa. Sikuwa nimetangaza msimamo.
Haswa ambapo jamaa alisema huu bwana amechelewa sana kutangaza kama anataka kiti cha ugavana, atatoboa.
Sasa ukiangalia kazi ambayo nilikuwa nafanya, ilikuwa kazi ambayo inapeleka jina mashinani. Ukiangalia ile foundation yangu, Barasa Foundation,
Barasa Foundation ya.
kwanza ilisaidia vijana wa pikipiki, ikasaidia kina mama mambo ya cancer screening, tukapatiana sanitary pads, tulikuwa na miradi vijana, license, bodaboda, ajira, ilikuwa nashughulika hizo vitu zote.
Ajira maanake tatizo kule.
So jina ilikuwa inajulikana, hata mtu mwenyewe ndo hakuwa anamjua, lakini jina ilikuwa inajulikana. Alafu pia chama kikachangia pakubwa, chama cha ODM, kwa sababu Kakamega ni ODM damu. So vile kulipatikana mimi ndio the best candidate, pia ikakuwa rahisi sana. Nilipewa ticket ya chama cha ODM unopposed, hatukuwa na nomination kwa sababu jamaa wengine walikuwa wameshatoroka, waliona uzito kwa huyu jamaa.
Kwa huyu jamaa.
Vile nilipiga launch tarehe 5 mwezi wa 3, launch ya my candidature pale Bukhungu, ni watu wawili peke yake wamejaza Bukhungu, ni mimi na Raila peke yake.
Ndio. Ndio. Raila na wewe ukaja kujaza Bukhungu.
Ndio
Kwa hivyo ilikuwa ni sure bet.
ilikuwa ni sure bet.
Gavana naibu gavana wako Bwana Ayub Savula.
Yes.
Huyu bwana hivi sasa uhusiano wenu kwanza uko vipi? Maanake inadaiwa mulikaa chini mkawa ni kama mmeelewana yani. Mfumo wa co governor wala sio deputy governor. Mko sawa sasa? Maanake nasikia mnaenda shughuli zote pamoja na mnafanya kazi pamoja tu, ama ilikuwa mbwembwe tu zile?
Hiyo story ya co-governor mimi sikuisikia. Hizo zilikuwa mbwembe labda za magazeti kule, kwa sababu yeye alijua yeye ni deputy governor, sio co-governor.
Okay, yule bwana nijua nimempata yule, nikamuuliza sawa. Akasema kweli yale mambo yalipita, yeye ni deputy governor na atakusubiri wewe mpaka utakapomaliza, si miaka 5, 10. Yule bwana Savula amesema hivyo.
10 amesema hivyo.
Lakini Na nasema tunashirikiana vizuri tu na gavana wangu Barasa. Lakini je, huu uhusiano utakwenda mpaka mwisho? Kwa sababu tumeangalia ile record vile ilivyo, gavana na naibu wake hawaivi chungu kimoja, watakaa tu miaka 2 alafu nasikia nyinyi kwa watu wa Kakamega.
Ukiangalia kuna counties kadhaa ambazo gavana amekuwa na naibu wake, gavana akatoka akaachia naibu wake.
Ndio.
Ukiangalia kule Kwale, Mvurya alikuwa gavana akaachia Achani.
Kamwachia Achani.
Achani sasa anasukuma vizuri sana.
Gurudumu.
So sio jambo ambalo ni geni kuwa naibu wa gavana anaweza pia kuwa gavana, kwa sababu bora mkuwe mnafanya kazi kwa karibu, akupige support miaka 10, itakuwa rahisi tena pia yeye kurudisha mkono.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuingie kwenye hiyo kazi huko, manake si kazi rahisi eh. Tunajua Wycliffe Oparanya alifanya kazi nzuri. Kwanza uhusiano wako na Wycliffe Oparanya kabla uwe gavana, mlikuwa wakati mwingine mnafanya kazi kwa karibu ama mnashauriana katika mambo kadhaa?
Uhusiano wangu na Wycliffe Oparanya ulikuwa mzuri kwa sababu sisi wote ni accountants FCPA. So tulikuwa tunakutana sana sana kwa mikutano za ICPAK. So tulikuwa ni watu ambao tunajuana, tunapatiana respect because kama senior accountants kutoka Kakamega, tulikuwa tuko close sana. Na uhusiano umeendelea mpaka saizi. Niko na uhusiano mzuri sana kwa sababu yeye saizi ndio my deputy party leader wa ODM.
ODM.
Yeah.
Okay. Haya, pesa za magavana. Wiki 3-4 magavana wengine walipiga kelele wakasema bwana, pesa haitoshi ile, na Rigathi Gachagua akawaambia pesa ni ile ile, mtachukua ama mtaiwacha. Je, itawapatia changamoto nyinyi katika kuongoza shughuli zenu?
Najua kama magavana, msimamo wetu ambapo hata hivi sasa hatujarudi nyuma ni ya kwamba tupewe shilingi bilioni 425, 425 billion
Yote nchini.
yote.
Mgawanye.
Alafu National Treasury nayo imesema itatupatia 385, ambapo inatupatia only an increase of 15 billion. So tunasema ukiangalia counties tuko 45. 15 billion out of 47 counties haitasaidia. Commission on Revenue Allocation nao walipropose watupatie milioni bilioni 4 na 7, 47. So hivi sasa tunaongoja sasa wana senators ambao watajadili mambo ya division of revenue allocation ili waamue counties zitapata pesa ngapi.
Oh. Pesa ngapi? Okay.
So mjadala saa hizi tumewachia senators.
Meacha senators.
Yeah.
Sawa, katika manifesto yako kuna mambo 6 hivi uliyataja. Nitakumbuka nafikiri manne: afya, afya bora, elimu bora, uongozi bora na usalama wa chakula. Kule katika maeneo ya magharibi ukulima ndo tegemeo, ndo uti wa mgongo wa jamii katika vipato.
Kabisa.
Mbona wakulima basi, ukulima ni utajiri na mali nyingi, mbona wakulima si matajiri? Mbona wakulima wanahangaika?
Ukiangalia kule Western haswa Kakamega, wakulima wengi walikuwa wametegemea sana miwa, na vile kampuni ya Mumias haifanyi vizuri, wakawa kama wameghadhabika sana.
Ndio.
Ukiangalia upande wa mahindi, wakulima wanapanda kama kule Likuyani, Lugari, lakini bei ya kuuza mahindi kwa cereal board serikali pia inapatiana bei ya chini sana, so unakuta yale mazao hayapatii motisha. Jambo ambalo tunafanya kama county ni kupatia wakulima wetu bei mbolea ambayo ni bei nafuu. Tumewanunulia pia mbegu ambazo ni shilingi 300 peke yake. Ukiangalia mfuko wa mbolea ni shilingi 2900, na hiyo yote itasaidia uzalishaji wa kilimo na pia tukuwe na chakula mingi.
Kushuka.
Hiyo ni shughuli ambayo nimefanya mwezi uliopita. Tumetumia pesa, tumegharamika karibu milioni 700
Mulianza na hili swala kwanza.
la mahindi na mbolea. Tumeongezea pia samaki. Tuko na wakulima kadhaa ambao wanakuza samaki na kama kaunti tunawapatia samaki wa kukuza.
Okay. Sasa mnapatia kwa vikundi.
So tumeshughulika kwa vikundi na wengine pia wako na zile fish ponds.
Okay.
So hiyo pia inasaidia kuzalisha mambo ya ukulima. Kwa upande wa masomo pia tumeshughulika sana. Tumepatiana bursaries shilingi milioni 120 kwa kaunti yote. Wodi moja ilikuwa inapokea shilingi milioni 2
Kila wodi.
kila wodi.
Shule za upili na vyuo vikuu?
Hapana, hii ni pesa ambayo inaenda kwa shule za upili peke yake, bursaries za wale ambao wamefanya mtihani wa darasa la 8.
Ndio.
Kwa upande wa afya pia tumeshughulika tukanunua madawa ambayo imetugharimu shilingi milioni 130. Tumepatiana madawa kwa hospitali zote zote na pia zahanati zote 14. Hivi sasa ukienda Kakamega kwa hospitali hata mazahanati kuna dawa ambayo ilikuwa vitu nadra sana.
Wakati huko hakuna.
Tunashughulika pia na mambo ya barabara. Kuna zile barabara ndogo ndogo, tuko na barabara za lami pia tumeanza kutengeneza.
Kilimo cha ufugaji?
Ufugaji pia tunashughulika. Tuko na program ambayo inaitwa One Cow Initiative. Tumenunua ng'ombe kama 200 kupatia wakulima. Kila ward tunapatia ng'ombe 3 ama 4. Wakulima ambao watachunga hiyo ng'ombe wapate maziwa, alafu ikizaa pia watapatia mkulima mwingine.
Okay.
Hii ni program ambayo tunafanya inaitwa One Cow Initiative, ambayo inasaidia pia
Toa angalau watu kupunguza umaskini. Ukiuza maziwa kwa siku huwezi kosa chakula.
kupunguza umaskini. Kwa upande wa biashara pia tumepatia kina mama wetu pesa ambao hawajiwezi, wana biashara.
Mikopo ama grant?
Mikopo ambayo ni bei ya chini sana, gharama ni chini.
Kulipa kwake.
Patana mikopo imetugharimu shilingi milioni 23.
Kwa kaunti zote.
Yeah, hapo. Na pia tunaendelea kuwapatia mikopo zingine kwa sababu jambo letu kubwa sana ni kusaidia kina mama, kusaidia wanafunzi, na upande wa talanta pia tumeweka vijana pale. Tunajaribu kujenga stadiums.
Tuanze na basi Bukhungu pale. Bukhungu ulikuwa ni mradi ule chini ya Oparanya.
Ya Bukhungu ilikuwa mradi chini ya Oparanya, hujamalizika.
Haujamalizika bwana. Kuna fesi ya mwisho bado.
Sasa hizi tuko phase 2 ambayo tumepiga around 50%. Tunahitaji kama bilioni 1 na laki 8 kufika mwisho, alafu tuende phase 3.
Kufika mwisho.
Ikifika mwaka wa 2027 tunaweza maliza stadium 2027, ili hata Kenya kuja Kenya kikuwa host ya African Cup of Nations, tunataka Bukhungu pia ikuwe one of the stadiums.
2027. Sio mbali gavana. Mimi nitakuja mwenyewe hiyo kufanya kipindi hapa. Ndio. Tutakuwa tuko tayari hapo.
Tayari uko tayari?
Tuko tayari eh?
Yep.
Okay. Hayo ni masuala ya uwanja Bukhungu, kwa hivyo itakuwa sawa. Na pia mnatengeneza zile kama akademia, sehemu za kutafuta vipaji kwa siku za baadaye, manake Western kule nako kwa vipaji mashallah.
Kabisa. Ukiangalia pia upande wa rugby, kama county tumeamua kusupport teams ambazo zinashiriki kwa National League, ligi kuu.
Ligi kuu eh.
Pia naenda kujenga stadium sasa ya rugby pale kwa showground.
Okay. Oh, ndio.
Hiyo itasaidia pia matimu zetu ambazo zinashiriki kwa hiyo rugby, kuanzia kina Kabras, kina Most, watakuwa na uwanja.
Kwa rugby. Uwanja, ligi yako ya football inaendelea ama sijui wakasema bwana alikuwa ni kampeni zile.
Ligi inaendelea? Hapana, ligi hiyo huwa tunaipiga kuanzia mwezi wa 10 ndio final ilikuwa December.
Lakini sasa kuna ile Governors Cup sasa
Okay.
ambayo pia Governors Cup tunaweza anza mwezi wa 8 kuanzia kwa kila ward, alafu tunapiga finali Disemba ama Januari.
Inaanza lini? Disemba ama Januari.
Yes.
Haya, pia maeneo yale yale ya magharibi, kile kiwanda cha Mumias bwana, kile nacho kilifikia wapi kile kule?
Kiwanda cha Mumias, jambo ambalo ningependa kusema hivi sasa, tuko na mwekezaji ambaye anaitwa Sarai Group ambaye anajaribu sasa hizi nimeona amelima karibu ekari 2,000. Anapanda miwa, anasiaga kidogo kidogo pale. Bei ya kulipa wakulima nimeona umeongeza, sasa hizi ni shilingi 5,300 kwa tani moja. Imetoka 4,500.
Okay.
Huyo jamaa akipatiwa support na apate miwa, naona kampuni itafufuka.
Tafufuka.
Yeah.
Hebu tuingie katika maswala haya sasa ya current issues, maswala ambayo sasa yanagonga vichwa vya habari, sivyo? Tutarudi mwisho tuambie, yani ukifanya jambo gani ndio utajiona umefaulu katika kaunti yako katika hii miaka yako 10, sio? Maana ushatoa manifesto yako na mambo yanaendelea. Kwa hivi sasa hali ya uchumi si nzuri katika uongozi huu wa sasa, na kuna changamoto nyingi.
Yeah.
Haya maandamano ambayo yanatekelezwa na chama cha Azimio ambapo wewe upo ndani yake, hebu niambie, yatafanikiwa katika kufikisha ile ajenda ambayo ajenda inasemekana ni bei ya unga na sava kufunguliwa?
Mahali ambapo tumefika hivi sasa, hii ni maoni yangu binafsi. Ni hao viongozi wetu, Raila ambaye ni party leader wangu na pia rais wetu ambaye ni William Samoei Ruto, wakae pamoja waongee, kwa sababu maandamano hawezi saidia. Na pia ukiangalia upande wa serikali wamekuwa na ile hard stand, so watu ambao wanaumia ni wananchi wa kawaida. So ni vizuri sana hao viongozi wawili wakae pamoja ili waelewane vile tunaweza endesha nchi, si mambo na handshake, sababu Raila amesema hataki handshake.
Ndio.
Ukiangalia upande wa serikali pia hawako tayari kwa mambo ya handshake, lakini kama viongozi, najua katiba inapatiana official leader of opposition, jambo ambalo ningeomba kiongozi wangu yeye kama official leader of opposition, ambacho ni kiti kinatambulika kikatiba, wakae na rais. Tunaweza leta viongozi wa dini kufanya arbitration, kwa sababu vita haziwezi saidia uchumi.
Kwa hivyo kile kikao wakikaa pale, suluhisho manake pale kwa upeo wangu mdogo mambo ni matatu, sivyo? Hiyo handshake, ama labda katika katiba kutengenezwe kuregeshwe ile mambo ya BBI ya prime minister, ama opposition leader ambaye kwa sasa serikali haijakataa kwamba iko tayari mpaka kuweka ofisi.
Mi najua majamaa wakikaa pamoja saizi, ukiangalia mambo ya maandamano, Raila hataki mambo ya atikuwa na handshake. Rais ukiangalia pia yeye anataka tuendelee mbele. Rais anataka Kenya ikuwe tofauti, anataka uchumi iweze kunawiri. Uchumi iweze kunawiri kama tuko na maandamano.
Okay.
Ndiposa ni muhimu sana hawa jamaa wawili tupate suluhisho, wakae chini waelewane.
Wakae chini. E bwana, kufikia katika muktadha huo, ama wewe pia umeingia kwenye chama cha uongozi?
Unajua sisi kama gavana tumechaguliwa kufanya kazi. Ukiangalia katiba kuna article 189 of the constitution ambayo inatupatia majukumu ya kufanya kazi, si kupiga siasa. Siasa tumewachia wanasiasa. Mimi kama gavana wa Kakamega, jambo la muhimu sana ni tukuwe na utulivu, tufanyie watu kazi, tupate pesa, tuzalishe ukulima na uchumi wa Kakamega ambayo itasaidia nchi mzima.
Kule kuna unga tele huko Western, unga wa sima na tatizo liko pale pale, huo na daiwa unga hakuna. Inasemekana baadhi ya wale wafanyabiashara wamehodhi ile. Tuna unga uko bei ya juu sana. Serikali hata ikitoa subsidy tena tunarudi pale pa. Hili suluhisho wewe unaona suluhisho lake ni lipi?
Unajua transition government kuna kuwa na changamoto. Sasa hizi serikali ya William Ruto wako na economic agenda yao. Mambo ya subsidy, wanasema subsidy haitoshi. So sisi kama viongozi tumesema wacha tupatie serikali ya William Ruto nafasi tuone ile economic transformation agenda ambayo inaitwa bottom up itaweza kunawiri ama hapana. Kama hatujawapatia muda itakuwa vigumu sana kuwajaji, hawawezi.
Ni mapema sasa hivi mahasla kulalamika.
Ni mapema, ni mapema. So ni afadhali tuwapatie muda ili tuone bottom up economic transformation agenda itaweza kusaidia uchumi ifufuke ama hapana. Baada ya miezi 6 si vizuri kuanza kujaji muda hajafanya kazi.
Okay.
Hata mimi Kakamega saa hizi watu wanasema Barasa hajafanya maendeleo.
Kwa tunasema zile siku 100 za kwanza mlizoahidi, kuna mambo mengine bado.
Hujafanya maendeleo, hujapata pesa kutoka kwa serikali, utafanya maendeleo gani? So afadhali tupatiane muda mwaka mmoja ama mwaka mbili, itakuwa rahisi kufanya hiyo judgment.
Okay. Na kule kwenu zile bills bills ambazo ziliachwa na serikali iliyopita, gharama yake kwa ukubwa kwa kiasi gani ya kuwatisha nyinyi?
Pending bills za Kakamega ilikuwa 1.1 billion. Hivi sasa nimelipa 1.2, nimelipa 1 billion. Pesa ambayo imesalia kwa pending bills is less than 200 million.
Okay. Na fedha zile mlitoa, mnatoka katika revenues ama zinatoka kule kule kwa mgao ule mkuu?
Zinatoka kwa mgao wa juu kwa sababu ni pesa ambayo inaenda kulipa kazi ambayo ilifanywa. Yeah. So inatoka kwa mgao wa juu. Ingawa sasa magovernors wengi tunajaribu sana kufocus kwa own source revenue kwa sababu hiyo ndio itatusaidia kufanya maendeleo mingi.
Fanya maendeleo.
Yeah.
Upande wa afya, hii sekta ni kama haijagatuliwa, ugatuzi wake matatizo, mashaka, migomo. Madaktari wanasema hawalipi kitengo kile cha fedha kutoka kwa mgao wa serikali kuu kinachelewa, ama wachukue wenyewe waongoze kule kwa taifa, ama muachie full.
Unajua ukiangalia katiba, mambo ya afya imepelekwa kwa counties. 95% ya health functions imekuwa devolved.
Lakini fedha
Fedha zingine bado ziko kwa serikali kuu. Hapo ndio tatizo liko. Yeah.
Kwa hivyo mpaka hilo litatuliwe, tutaendelea kuona migomo madaktari.
Hilo lisipotatuliwa tutaendelea kuwa na migomo.
Kule kwako
Kwangu saa hizi kumetulia.
umetoa wapi? Umewatafutia pesa kwa akiba ukawapa?
Kama accountant nimetafutia pesa.
Oh. Tuna deal na accountant bwana hapo jambo.
Bebe.
Tuna deal na accountant. Jamaa la mahesabu kama Arsene Wenger, ndio maana anapenda Arsenal pia huyu jamaa.
Ndio hiyo.
Sasa hebu niambie hivi viatu ulivyo navyo wewe. Na kwa sababu rekodi yako sijaona mahali ulipofeli katika hasara wala nini. Hebu niambie Kakamega hii unaiangalia kwa jicho la aina gani? Mambo mawili ambayo mimi wakati wa uchaguzi unapokuja nitakuja nikuulize ama nitakuja tutembee kule tuone. Unataka sana kufanya.
Kakamega kuna mambo matatu. Jambo la kwanza, nitatilia mkazo sana mambo ya afya. Nitahakikisha kuna madawa katika hospitali zetu zote, sio majengo peke yake. Jambo la pili ni mambo ya kilimo. Lazima tuzalishe mambo ya kilimo, tuwe na chakula mingi ili watu wetu waweze kufanya kazi. Na mambo ya tatu ni mambo ya maji. Wamama wetu wengi wanaenda mtoni kuchota maji. Katika ajenda yangu nitahakikisha maji yameletwa kwa mlango ya kina mama. Of course mambo ya barabara tutaendelea nayo, mambo ya elimu tutaendelea nayo.
Value addition katika kilimo umetaja.
Hiyo sasa tuko na kitu inaitwa industrial parks. Tukishakuwa na industrial parks, tumeshatenga sehemu tatu. Mumias, kuna moja Shinyalu na ingine Malava. Zile industrial parks zitasaidia Kuzalisha value addition. Tutakuwa na aggregation centers. Saa hizi nisha kuwa na mwekezaji wa kufanya kazi ya waste management, ambapo tutakuwa tuna generate mbolea from waste. Hizo zote zasaidia vijana wetu kupata ajira.
Hao vijana uliowataja na ajira ndio bonga moja la changamoto pia katika kaunti nyingi, pia kule Kakamega.
Yeah.
Wewe utawaingiza vipi katika kilimo na katika kilimo yani wapate maendeleo, kwa sababu wengi sasa hivi unaona wakimaliza form 4 boda boda.
Unajua sasa ukileta wawekezaji kule, vijana watapata ajira. Nikimaliza level 6 referral hospital ambayo pia tunashughulika nayo na serikali kuu, vijana watapata ajira karibu 4,000.
Ajira. Okay.
Nikimaliza tea factory kule Madala, Shinyalu, vijana watapata ajira. Nikimaliza dairy factory kule Malava, ambayo iko 75%, vijana watapata ajira.
Ndio.
Nikifanya a maize milling plant kule Lugari, vijana watapata ajira.
Lugari. Okay, sasa kama huko kazi kama hivi sasa ukimaliza mikutano yako na kule Kakamega wakati unataka kupumzika, wewe unafanya nini? Unasoma vitabu, unapanga
Kama ziko kazi, huwa najaribu sana kupiga gym kidogo.
Eish. Mwili inaonesha ile chuma inapiga afya ile.
Kabisa. Piga gym.
Na ingine
Kurelax na friends, catching up.
best yako ni nani bwana? Unapokuwa unataka kukaa na mtu tu kuchapa story tu, hakuna mambo serious. Wale mabest ni wanasiasa bado?
Sana sana ni wanabiashara. Wanabiashara ni mabeste wangu.
Okay.
Yeah.
Haya, na labda ujumbe wako kwa watu wa Kakamega.
Mimi nitawafanyia kazi bila ubaguzi wowote, bila kuangalia misingi ya dini, misingi ya rangi ama misingi ya jinsia. Mliamua kwa kauli moja, mnataka kiongozi bora na sio bora kiongozi, na mimi sitawaangusha. Asanteni.
Bwana, kimya kingi kina mshindo mkubwa wewe. Tumefikiria ni mtu maneno machache, lakini amefunguka leo kwa mara ya kwanza. Sidhani kama kuna mahojiano mengine amewahi kufanya kokote akafunguka kwa namna hii alivyofunguka leo. Na yeye ndio gavana wa pili katika kaunti ile ya Kakamega. Ametoa ahadi, na katika tathmini ya mazungumzo yake akwambia, bwana, unatakiwa yani kupambania lile ambalo unaliamini, alafu tuwe wawazi unapopewa majukumu, yani sio kwamba itakuwa ni cheo cha majivuno, atumikia watu tukisonga mbele. Na azma yake kubwa ambayo amenifurahisha ni kwamba anataka angalau kuondoa watu katika ile hali duni ya maisha, awasukume mbele, kisha kule wanaweza wakajitetea. Hatuna la ziada, tungependa kukushukuru sana kwa muda wako shabiki, popote pale ulipo. Tukutane katika makala mengine ya kipindi Kipi Sijasikia Ijumaa ijayo hapa KTN News. Sijui kuaga ile kusema kwa heri kilugha, manake ile mulembe ni kusaidia, na ile kuaga tunasemaje?
Mlembe ni kusalamia.
Kusalimia.
Kuaga ni wahera otsubulai.
Awakhera otuvule kabisa, hiyo ni kusema kwa heri.
Yes. Uende poa.
Uende poa shabiki wetu, uende poa bwana.
Yes. Sawa. Sawa.
Na kwa ajili ya hiyo tunasema zimetoka cheche, tuna piga mstari chini yake.